Wengi, si ndio? Yesu anasema nyakati zile kutatokea makristo wa uongo. Zama hizo za mwisho kutakuwa na makristo wa uongo. Kwa kuna Kristo wa uongo. Ni wapi wa uongo? Wa uongo ni wale ambao wanaigiza kama wao ni Wakristo, lakini at the same time wana agenda nyingine. Si unaelewa? Nataka nikuchambulia habari ya Ukristo original na fake ili nieleweke vizuri. Maana anaposema Kristo ya uongo ni wale ambao hawaendi sawasawa na Kristo mwenyewe anavyotaka. Mkristo kidogo, mlevi kidogo. Mkristo kidogo, mzinzi kidogo. Mkristo kidogo, mwanga kidogo. Mkristo kidogo, msengenyaji kidogo. Mkristo kidogo, wivu na usu na chuki zimemjaa. Hao ndio waongo. Wanasema tupo pamoja, lakini baadaye kumbe hatupo nini? Mambo yao wanafanyia wapi? Gizani. Wakiingia kwenye majumba nyumba za ibada wanakuwa kama sisimizi wa pole, kama piritoni, wanashuka wanapondeka kama ngamia chini, wanyenyekevu, wanachuchumilia. Unasema huyu si ndio Mkristo? Mkristo. Kuna Wakristo na Wakristo. Tofauti kati ya Mkristo na Mkristo. Kristo inayoishia na O tu, sio inayoishia na U. Ile ni kitu kingine. Unaelewa? Wanyenyekevu. Kwa waongo ni hao, wana mixa mixa, wamechanganya changanya, wameweka vibandiko bandiko. Akatembea mita nyingi, akaikana dunia, akaipa mgongo. Huyo ndio Kristo wa kweli, siongelei feki. Mmoja akamwambia, wewe sio Mkristo, usituchafulie wokovu wetu. Mkamwambia kaa vizuri, mkamwambia usilete mambo yako, usituchafulie wokovu. Kwa nafanya kazi mahali, nikamwambia we marufuku, umekuja kufanya kazi marufuku. Mimi sio manager, sio mkurugenzi, ni manager wa mbinguni. Kama umesema umeokoka, marufuku. Si unaelewa? Yes, unless otherwise useme wewe ni mpagani, hapo sina shida na wewe. Lakini ukishasema ni Mkristo, na dili na wewe nakula sali moja. Maana usituchafulie. Watu wanashindwa kuaminika ni yupi wa kweli, ni yupi wa uongo. Maana wamechanganyika changanyika. Kwa lazima tuwe na msimamo, unamkazia uzi. Inakupa nafasi ya kutambulishwa popote ulipo. Na wewe ni mheshimiwa, ni nani, ni nani, ni nani, ni nani, kitambulisho. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe, kinachokufanya wewe, kinachokutambulisha wewe kwamba ni raia wa mbinguni ni Roho Mtakatifu. Sio tuelewana? Hicho ni cheti maalum kinachomtambulisha mtu kwa wadhifa, kwa nafasi, nimesema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi ya kukutambulisha wewe hapa duniani, anakutambulisha mbinguni, mpaka kuzimu inakujua. Si unaelewa? Hakutambulishi sehemu moja tu, mpaka kuzimu ikujue, mpaka kwenye vilinge vya wachawi anakutambulisha kule. Si unaelewa? Si unaelewa anachokisema?
Amen.
Au unajitambulisha kwa wachawi kule?
Amen.
Roho mwenyewe anakutambulisha mpaka kwenye vilinge kwamba ile chuma ile ile achana nayo.
Hatari.
Kama hutaki kaguseni. Mungu anamtambulisha nani Ayubu kwa shetani. Ni kama uamini nenda kaguse. Rafiki umemzingira tukaguse. Unamuona, unamwambia unamuona? Unamuona mtumishi wangu Ayubu?
Eh.
Yaani Mungu anakutambulisha. Yuko mbinguni afro, unaona washirika wangu wa Karmel? Anaongea shetani. Unawaona? Roho anakupa kibali cha kujulikana kila eneo. Ndio maana uliokoka wachawi wanakujua. Kama hujajulikana na wachawi leo, muombe Roho Mtakatifu akutambulishe. Mwambie mimi nishanitambulisha. Na ushajua hii jamaa hii na Yesu ndani.
Na ukitaka kuniloga mimi, loga Yesu kwanza. Ukitaka kuniloga mimi, loga Yesu kwanza, alafu ndio niloga nani? Unaona? Kwa nahubiri mahali mkutano, mganga yuko mbele, mimi nahubiri nje, mganga yuko pale. Nikamwambia wewe loga ulogavyo, unapiga ngumi hewa. Na kesho kachanganyikiwa kwa kichaa. Kigusa mlokole aliyokoka na mwambiaga sasa na kuzima moto kwa kutumia petroli. Inazidi kuinuka zaidi. Naongelea mlokole halisi. Unajua kuna mlokole fake na halisi. Mimi naongelea mlokole nani? OG. Original. Yule ambaye hatetereki. Yule ambaye anasimamia imani yake. Hata akienda Mwanza ana Yesu. Akienda Sumbawanga ana Yesu. Akienda Bukoba ana Yesu. Kuna wengine wanamwacha Yesu wakienda kwao. Si unaelewa? Akienda kwao kwa mfano mkoani kwao. Si unaelewa? Labda ni Iringa. Iringa wanagema Ulanzi kule na nini? Kule vitini. Sasa huku tumemhubiria Injili. Bwana Yesu bwana huku bwana kwenye vitindi huku anakumbushia enzi kule. Au mwingine alikuwa na hawara yake huko kabla hajaolewa.